Matayarisho ya masomo ya gredi ya 9 yamezidi kuibua maswala mengi na shaka miongoni mwa wadau.
30.6 billion for junior capitation.
Akiwasilisha majibu yake mbele ya Seneti, Waziri wa Elimu Julius Migos amefichua kuwa kuna upungufu wa walimu wa JSS takriban 72,000, kisa hakuna fedha za kutosha za kuwaajiri.
Therefore, for junior school teachers in 2025 will be 149,350 teachers. The teachers on duty will be 76,928, resulting in a shortage of 72,422 teachers. The government will progressively recruit more teachers to bridge this gap.
Kwa sasa Wizara ya Elimu imejitetea kuwa itawafunza upya walimu zaidi ya masomo mawili ya gredi ya 9, na hivyo walimu 60,642 wa gredi ya 7 na 8 wamefunzwa upya masomo ya gredi ya 9, nao walimu wakuu 19,660 pia wamepokea mafunzo hayo.
The teachers will undergo further retooling in November and December to prepare them to handle grade 9. The Commission, in collaboration with the Center for Mathematics, Science and Technology Education in Africa, CEMASTEA, has also provided a specialized telemed retooling program for 7,700 teachers teaching integrated science and mathematics to cover that gap. That substantially reduces that shortage of 72,422.
Isitoshe, Migos ametoa ahadi kuwa madarasa yatakamilika kujengwa ifikapo Disemba tarehe 15.
We have done 3,500, 7,500, and the other 6,000 are in various stages of completion. Each classroom is taking between 6 and 8 weeks to complete. And we have been going around the country and commissioning those that have been completed.
Ila cha kushangaza ni kuwa haijabainika ni wapi madarasa hayo yanakojengwa, huku wabunge wakiwa wametikwa jukumu la kujenga madarasa mengine 6,000.
If the MPs have got the finances to put up classrooms, they should have started yesterday. What information about where to put up these classrooms are they waiting for? And already the records are showing that junior school is domiciled in primary schools.
Ni hisia ambazo zimezua wasiwasi miongoni mwa wakuu wa shule za msingi za umma. Kulingana nao, shilingi milioni 1 hazitoshi kwa ujenzi wa darasa moja, kwani shule nyingi zinahitaji zaidi ya darasa moja.
There should be clearance that the boards are authorized to construct these classrooms and use the fastest method. There are some challenges on, oh, have you followed the process? Which process have you followed? So those are methods which will delay. The monies which have been sent are not enough. Because a school which needs 10 classrooms as per the ratio which is recommended for a secondary, they are being given money for 5 classrooms.
Isitoshe, ametoa wito kwa serikali kuajiri walimu zaidi, wakati serikali ina mpango wa kutafuta nafasi za nje kwa walimu 400,000 wasio na kazi. Harriet Chimea, K24.